Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Aya ya kwanza sura An-Nisa. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi waumini mcheni muogopeni Allah azza wa jalla aliyewaumbeni kutokamana na nafsi moja ya Adam alayhi salam. Wa khalaqa minha zawjaha, kisha kaumba kutokamana na nafsi hiyo moja ya Adam alayhi salam akamuumba mkewe man Hawa. Wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma, kisha Allah azza wa jalla akatoa na akatawanyisha kutokamana na hizi nafsi mbili sasa za Adam na Hawa, akatawanyisha vizazi vyote vilivyobakia vya dunia nzima. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaan, kisha akatoa na akatawanyisha Allah azza wa jalla waume na wake waliojaza dunia nzima kutokana na hizi nafsi mbili tu za Adam na Hawa alayhim salam. Sasa maneno yanayokuja yanasemaje? Fattaqullaha alladhi tasaaluna bihi. Sasa muombeni, mcheni Allah azza wa jalla na mumuogopeni Allah ambaye jalla jalalu, ambaye tasaaluna bihi, tasaaluna bihi, Allah ambaye nyinyi Waislamu wenyewe kwa wenyewe mnaombana kupitia kwa jina lake yeye jalla jalalu. Ma maana hadha kalam? Leo akija ndugu yangu Ibrahim mathalan, akija kwangu au al-akh Musa, akija akitaka kuniomba jambo ataniambia as'aluka billah, as'aluka billah. Iko katika hadithi za Mtume alayhi salam, ni maneno ya Waarabu wanatumia. Ni Muislamu akitumia tamko hili huwa amekuomba jambo ambalo huwezi ukarudi nyuma, huwezi ukamregesha. Muislamu akaja akatumia jina la Allah azza wa jalla kukuomba, basi fikiria sana kabla hujamwambia la, maana ametumia jina la Allah jalla jalaluhu tabaraka wa taala, utamregesha vipi? Kwa hivyo lazima utafute namna yoyote ya kujibu ule mwito wake ambao amekwambia. Muislamu akakwambia as'aluka billahi, na kuomba au nakutaka au nakutaraji au nakuuliza kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hayo ambayo amekuuliza nayo, amekuomba nayo, yasikize kwa makini, fanya bidii namna yoyote uyatekeleze. Sasa ndio maana ya alladhi tasaaluna